Jina langu naitwa Isaya Obedi, mchungaji wa kanisa la Pentekoste Motomoto tawi la Kitunda. Nimeokoka na ninampenda Yesu. Nimekuja mbele zako kukuletea neno la Mungu, neno ambalo halijawahi kuchuja, halitakuja kuchuja, na wala mtu ambaye hatalisikia hatawahi kujutia. Ndio ukuu uliomo katika neno la Mungu. Na message niliyoibeba leo inasema, kushinda au kushindwa kwako kunategemeana na huyo aliye upande wako. Kushinda au kushindwa kwako kunategemeana na huyo aliye upande wako. Katika kitabu cha Efeso sura ile ya 6 mstari wa 12. Kitabu cha Efeso sura ile ya 6 na mstari wa 12. Biblia inasema hivi: kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Somo linasema kushinda au kushindwa kwako kunategemeana na huyo aliye upande wako. Siku zote, hata nchi mbalimbali toka Agano la Kale na hata hivi leo, nchi yoyote iliyokuwa ikiingia vitani, watu walipotaka kushindana, taasisi zilipoingia kwenye migogoro na ushindani wa hali ya juu, na hata nchi zenyewe zilipotaka kupigana na nchi zingine, haikuwa rahisi nchi hiyo kutoka na kwenda kupigana na nchi nyingine bila kujua nchi yenye uwezo ambayo itakuwa upande wake wakati anapambana na adui yake. Lakini huwezi kushindana na mtu ambaye huuelewi ana nguvu kiasi gani na udhaifu wake ukoje. Ni mambo ya msingi ambayo lazima mtu awe anayajua kiuhalisia, na awe anayajua kwa hali ambayo sio ya kawaida. Ukishajua nguvu ya adui yako na ukijua udhaifu wa adui yako na ukimjua ni nani anayeweza akakusaidia ili kumsambaratisha huyo, uwe na uhakika ushindi utakuwa upande wako. Kushinda kwako na kushindwa kwako kunategemeana na huyo aliye upande wako. Toka katika kitabu cha Mwanzo, Biblia iko wazi kabisa. Adui amekuwa na ufalme wake, shetani amekuwa na ufalme wake, na Mungu amekuwa na ufalme wake. Lakini katika falme zote mbili hizo zina watu ambao wako kila upande. Kuna watu ambao wako upande wa Bwana na kuna watu ambao wako upande wa shetani. Na ufalme wa shetani unafanya vita na hao walioko katika ufalme wa Bwana. Lakini ili huyu aliyoko katika ufalme wa Bwana ashinde huu ufalme wa shetani unaokabiliana naye, inategemeana na namna gani alivyojiswitch kwa Bwana, alivyojiconnect kwa Bwana, anayeweza akamaliza hiyo bato, anayeweza akamshindia vita hiyo. Kwa sababu Paulo anasema akiambia kanisa la Efeso kwamba kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, ni juu ya mamlaka na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo the moment unapambana na adui kwa kutumia nguvu za kibinadamu, uwe na uhakika huwezi kushinda, kwa sababu unayepigana naye humuoni kwa macho haya ya nyama, ila anaonekana katika ulimwengu wa roho. Na mtu sahihi ambaye atakusaidia katika hiyo kona ama katika hilo eneo ni Mungu peke yake, ndiye anayeweza akamsambaratisha shetani. Lakini Mungu anawezaje kuwa upande wako? Mungu anawezaje kukuja kukusaidia vita hiyo? Hilo ni jambo lingine. Na tunaona kabisa katika Biblia yako mambo mengi ama yako maeneo mengi yanathibitisha watu waliokutana na bato, waliokutana na vita, waliokutana na ushindani, lakini Bwana alipokuwa upande wao, vita hiyo walishinda na wala hawakushindwa. Kumbuka ninaeleza habari za kushinda kwako ama kushindwa kwako kunategemeana na huyo aliye upande wako. Nimesema awali, vita ya aina yoyote ama nchi kabla ya kuingia kwenye mapambano ililazimika ijue ni taifa gani lenye nguvu litakalokuwa upande wao, ili wao na uhakika wakitoka kifua mbele, wakitoka kukabiliana na adui, wao na uhakika kwamba tutamshinda tu, kwa sababu aliye upande wetu ni mkuu.
Na hiki ndicho alichomaanisha Paulo hata katika ile Warumi sura ya 8 mstari wa 31 ya kwamba hayupo mtu awezaye kutushinda. Anasema Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hivyo uwe na uhakika Bwana akiwa upande wako, hakuna mtu atakayesimama na akushinde. Kila atakayejaribu kusimama atapigwa tu, kwa sababu aliye upande wako ana nguvu kuliko huyo ajaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakuambia na kukuambia kwamba kupigwa kwako ama kushinda kwako na kushindwa kwako kunategemeana na huyo aliye upande wako. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 17, ziko habari hapo za wana wa Israeli. Kumbuka wanatoka Misri wanaenda Kanaan, wanakutana na upinzani wa awamu ya kwanza. Hawa ni Waamaleki wamejipanga kuja kuwazuia wasiendelee na safari, lakini safari hii imeamuriwa na Bwana. Safari hii Bwana ndiye aliyeiamuru kwamba ianze na waende huko anakotaka waende ili wakamtumikie. Lakini Waamaleki wanasimama, wanagoma, wanasema hampiti hapa. Lakini Bwana anamwambia Musa, panda kwenye kilele cha kilima, mchukue Yoshua aende mbele kama jemedari, na wanajeshi wa Israeli watafuatana na Joshua. Oh, Biblia inasema Musa alipoinua mikono yake juu, Israeli walishinda vita, lakini aliposhusha mikono Israeli walishindwa vita. Unaweza ukajiuliza maswali hapo, kwa nini Musa alipoinua mikono juu Israeli walishinda, lakini kwa nini Musa aliposhusha mikono Israeli walishindwa? Alipoinua mikono juu alimaanisha kwamba anauhitaji msaada wa Bwana, anahitaji Bwana awe upande wake, na hayupo mtu aliyehitaji msaada wa Bwana na kutaka Bwana awe upande wake alishindwa vita yoyote aliyokabiliana naye. Ndiyo maana wakati ananyoosha mikono Israeli walisonga mbele na wakaishinda vita. Lakini pale ambapo alishusha mikono akitafuta msaada wake mwenyewe ama akitumia akili yake, walishindwa. Nataka nikuambie, kushinda kwako kunategemeana na Yesu kuwa upande wako. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Lakini kama hiyo haitoshi, ukisogea kabisa, yako maandiko mengi yanayothibitisha hizo habari. Katika Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari ule wa kwanza mpaka wa 35, Biblia inaeleza hapo kisa kimoja cha taifa la Yuda, wakati huo mfalme akiwa ni Hezekia. Biblia inaniambia kabla Hezekia hajatawala alikuwepo mfalme mmoja anayeitwa Ahabu. Huyu bwana alienda Ashuru akachukua wanajeshi ili kuja kulinda nini? Kulinda taifa la Israeli. Jambo hili lilikuwa baya sana na Mungu alilipigia kelele akalipinga. Na mara tunaona Ahazi alipoondoka alikuja mfalme Uzia, alikuja mfalme Hezekia ambaye alileta matengenezo katika dini na akaleta matengenezo hata katika taifa. Akavunja ule mkataba uliokuwepo wa majeshi ya Kiashuru kuja kulinda taifa la Israeli. Taifa linapotolewa ama wanajeshi wanapotolewa eneo lingine kuja eneo lingine, huwa kuna pesa ambayo nchi husika inapewa. Kwa hivi Hezekia alipokata ule mkataba, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba zile pesa na mali ambayo ilikuwa inaenda kwa Waashuru ilizuiliwa. Jambo hilo lilileta shida kwa mfalme wa Ashuru. Akampinga mfalme Hezekia, na Hezekia alipopingwa na huyo mfalme wa Ashuru akaanza kulalamika, akaanza kupata shida sana, itakuwaje? Maana aliandaa njama za kuja kumpiga Hezekia. Lakini alipotuma watu kwa Isaya, nabii Isaya, kumwambia angalia, mfalme wa Ashuru anataka kutupiga, neno la Bwana likaja na kumwambia Isaya, mwambie Hezekia kwamba asihangaike na hao, mimi nitampiga huyo Ashuru na wala hata kuja kusahau. Ndivyo Bwana alivyofanya. Na Ashuru alipoendelea kumtisha Hezekia, Bwana alisimama akatuma malaika mmoja na kuwaua malaki ya wanajeshi wa Kiashuru, kwa sababu Bwana akiwa upande wako hakuna mtu yeyote anayeweza akakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Tamani Bwana awe upande wako ili kila vita unayokumbana nayo iwe rahisi wewe kuishinda. Narudia na kurudia, kushinda kwako kunategemeana na huyu aliye upande wako. Bwana akiwa upande wako hakuna aliye juu yako. Bwana akiwa upande wako hakuna anayeweza kukushinda. Vitu vyote unavyoviona hapa vimefanywa na yeye Bwana na vimeumbwa na yeye. Anajua mwanzo wake na anajua mwisho wake. Huyu anayejua mwanzo na anayejua mwisho hawezi kushindwa kuangamiza kitu chochote kile ambacho kitaenda kuzuka. Ninataka nikuambie, lakini ukisoma katika Wafalme wa Pili sura ile ya 6 mstari wa 8 mpaka wa 19, ziko habari za Elisha na Washami. Mara zote Washami walipotaka kuivamia Israeli, Nabii Elisha aliambiwa hizo habari na Bwana, na the moment Bwana anamwambia, oh, alipata namna gani ya kufanya ili waweze kuepuka hilo jambo ambalo linakuja. Na mfalme wa Shamu akakaa na wasaidizi wake wakajiuliza maswali, tunafanyeje ili kuipiga Israeli? Biblia ninayoisoma inaongea vizuri katika hilo eneo, inasema kwamba siku moja wakasema ni lazima twende tukamteke huyo Elisha ambaye anawafahamisha watumishi wake hizo habari za kwamba mji unakuja kutekwa. Lakini Biblia inasema waziwazi kwamba walipoenda katika staili hiyo, wakaja wakateka mji ule Elisha aliyokuwa anakaa. Mtumishi wa Elisha alipokuwa anatoka, maandiko yananiambia waziwazi, alipokuwa anatoka nje akakutana na majeshi ya Kishami yamezingira lile eneo. Lakini Biblia inaniambiaje? Inaniambia kwamba wakati yule mtumishi wa Elisha anawaona wanajeshi, aliingia ndani akamwambia bwana wake, tumeangamia. Oh, Elisha akasema usiogope, tulio nao ni wengi kuliko hao waonao, waliotuzunguka ni wengi kuliko hao unaowaona nje. Bwana Elisha akamwambia Bwana, mfungue macho huyu mtu wangu. Akamfungua macho, na alivyomfungua macho akashuhudia wanajeshi wengi sana wametamalaki wa mbingu, wametamalaki katika lile eneo, na majeshi ya Shamu yakapigwa upofu na yakapelekwa kwao. Bwana akiwa upande wako, hakuna aliye juu yako. Bwana akiwa upande wako, hakuna mtu atakaye kushinda. Jitwini huo upande wa Bwana ili Bwana awe akusaidie na akushindie kila vita inayoinuka kwa ajili yako. Mungu akubariki sana na akujalie neema zote. Shalom.